Hakuna Mtanzania ambaye hajui albamu ya HARMONIZE iliyotoka hivi sasa. Hakuna Mkenya asiyejua, hakuna Mburundi wala Mrwanda wala Mganda asiyejua HARMONIZE ametoa nyimbo na wanazisifia, ni nyimbo nzuri. Upande mwingine huko sasa, wazee wa kukopikopi, mafotokopi wamefanya EP yao haikutrendi, haikuenda, hakuna anayesifia nyimbo yao hata mmoja, zaidi ya kwamba wanafungiwa kila leo kwenye YouTube huko, wamekopi. Bado Steve 2K angekuwa yupo hai mpaka leo, nakupenda Regina, nakupenda ni Regina, sijui Regina, sijui na nakupenda ni pia amekopi. Kukaa kuumiza kichwa ukatunga nyimbo nzuri utaki wewe, yani unataka ubwelele tu, watu watunge huko, wewe uje uchukue tu nyimbo za watu ovyo ovyo. Mwanamuziki bora, mwanamuziki anayefanya vizuri ni HARMONIZE. HARMONIZE ndio kila kitu kwa sasa. Wewe tizama tu, yani kutaka kuonyesha HARMONIZE ni kichwa, katoa album na akasema hii sitaifanyia promotion, lakini inapambana, yani iko mbele zaidi kuliko ya album inayofanywa promotion. Mmefeli, mmekwisha bwana. HARMONIZE katoa album na akasema kwamba hatoifanyia promo, lakini jinsi albamu hiyo inavyosikilizwa na ilivyoenea kana kwamba kaifanyia promo. Upande wa pili sasa.
Unaungana naye kwa asilimia ngapi kwa kauli ambayo ameweza kuitoa hapo Ostaz Juma? Nafahamu watu wengi sana tunamfahamu, lakini pia tunakumbuka jinsi ambavyo aliweza kutrend baada ya kuzungumza kuhusiana na muonekano wa Zuchu, na tukaona Zuchu amechukua hatua na nini, wanasheria waliongea, lakini mpaka leo hii hatujaona mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinashtakiwa kwamba ameweza kumdhalilisha, sijui amemwambia hana shepu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi sana viliweza kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatukuona kilichoendelea. So Ostaz Juma ameendelea na harakati zake, na hii ni moja kati ya harakati yake nyingine ambayo amekuwa akiifanya. Ameamua kuchagua upande, mbali na kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamemkimbia HARMONIZE kama ikiwepo H Baba pamoja na Mwijaku, ila Ostaz Juma yeye ameamua kuchagua upande na amebaki kuzungumza kuhusiana na HARMONIZE. Na hapo kama umemsikia amezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo album ya HARMONIZE imeweza kuuza tofauti na EP ya Mbosso, na akawa anazungumzia pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa nyimbo ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz kuondolewa kwenye platform ya YouTube. Lakini good news ni kwamba nyimbo hiyo imeweza kurudishwa tena na mpaka sasa hivi iko namba 2 kwenye trending tab za YouTube, so inaendelea kufanya vizuri sana. Ni jambo kubwa na ni jambo zuri pia kuona vitu vinaendelea kufanya vizuri, na watu wakawa wanatoa comment zao wanasema huenda Diamond Platnumz ametumia njia hiyo ili nyimbo iendelee kufuatiliwa vizuri na watu waendelee kuifuatilia, kwa sababu ni nyimbo pekee ambayo imekuwa ikiimbwa sana. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, watu wameendelea kufanya challenge na watu wameendelea kuonyesha kile ambacho kimeimbwa mule. So Ostaz Juma amejaribu kuonyesha ukubwa na ubora wa album ya HARMONIZE, lakini pia amezungumzia kuhusiana na EP ya Mbosso, na kile ambacho kimetokea ni baada ya HARMONIZE kusema kwamba yeye hatofanya promotion ya aina yoyote, ikiwepo kuita waandishi wa habari au kufanya launching kama ambavyo waliweza kufanya kwenye EP ya Mbosso. So HARMONIZE baada ya kutokufanya hivyo, bado anavyodai Ostaz Juma anasema kwamba bado albamu yake inafanya vizuri, inafahamika Kenya, bado albamu yake inafanya vizuri sana huko Kenya na mataifa mengine, yani imeendelea kufuatiliwa vizuri na watu wanajua nyimbo ambazo HARMONIZE ameweza kuziimba. So ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuzungumzwa na Ostaz Juma, lakini pia tunafahamu kwamba DC Mwijaku naye ameamua kuchagua upande wake, na kwa sasa amekuwa akisema vile ambavyo anaamini ni sahihi kwake kwa upande wake. So sijui wewe unaungana na haya maneno ambayo ameweza kuyazungumza hapa Ostaz Juma. Kama unaungana nayo unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kwa hiko ambacho ameweza kukisema. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa kijamii.
Lakini huwezi kuto kuchukua ushauri wa maana wa kuufanyia kazi kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli. HARMONIZE mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta, nikamwambia HARMONIZE kaa hapa, nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press. Acha kuzurura kufanya press nyingi.
Nikamtoa matopeni topeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kila wakaidakia, akaipeleka ikawa nzuri. Akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu tu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii, yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. We huwezi kutembea na mtoto na mama wote unawatumia misingo mtambalike, unawatumia tu wanaangalia, ili leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa Harmonize. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii production unaona sijui Kili na Chidi wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia. Leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Chidi na Kili wamekubaliana hawachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Kili na Chidi walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Chidi na Kili wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda BASATA pale wakaongea tunataka hatimiliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? Swali linakuja hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajagundua sio tatizo lake, ni laana. Harmonize anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. Angela mchawi, anayemsimamia Angela mchawi, Chidi mchawi, Kili mchawi, Mwijaku mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotoona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja wake Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na